Mambo vipi watu wangu wa nguvu, naitwa Sharks, karibuni tena. Unajua Kenya ina makatibu wakuu watatu ama wanne ambao wanajulikana. Wa kwanza alikuwa wa KNUT Wilson Sossion, wa pili ni katibu mkuu wa chama cha COTU ambaye watu wanamjua Francis Atwoli, wa tatu ni katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye watu wanamjua. Wa nne na wa mwisho hakujawahi kutokea mwingine ni Aizo, katibu mkuu The People's Assembly. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Bana, karibu sana tena.
Asante.
Muda mrefu umepotea.
Muda mrefu bazee, tumekuwa tukibangaiza huku na huku, tukijipanga venye tunalinda wananchi.
Mnalinda wananchi. Ehe.
Yeah, ndio maana tumepotea.
Wakati mnalinda wananchi, kumetokea sakata kubwa sana nchini Kenya, sakata la mafuta. Watu nchini wanasema zimeanza kunock tayari. Watu watasaidikeje wananchi?
Ah, si umejua kawaida Kasongo aliamua kutuharibu. Na ameamua sasa kuharibu hadi zile magari zetu za loan. Eh? Sasa anataka tubaki fukara kabisa. Eh? Yeye na Wandayi.
Ndio wauze magari ya stima.
Ndio wauze magari za stima. So hiyo ndio kitu iko. Yeah. Na tulishawaona kwa 18.
So, someone argued earlier today akasema tulishawahi kuuziwa mbolea feki, tumeuziwa sukari feki, tukauziwa mafuta ya kupika feki, sasa tumeuziwa mafuta ya magari feki. Ikifika kwa Aden Duale itakuwaje?
Wacha nikuambie. Huyo mtu ameuliza swali mzuri. Sasa saa hii wamefikia magari. Which means hakuna njia tena utakuwa unatembea. Then ifike kwa Aden Duale health. Sasa ni kwenda. Hiyo tu.
Kwa hiyo Wakenya waogope.
Waogo ai. We kama bado unaishi na uhai yako vizuri, shida yako. Uende unaishi nao kwa manyumba zao. Sababu nimejua hiyo mafuta hawataweka kwa magari zao. Hiyo ni sisi ndio tumeuziwa. Ili tuzidi kuwa maskini.
Maskini.
Ile kitu ulishapata kidogo, urudi nao chini sasa. Uanze upya. Ndio sasa kikukujia, hata akikupatia shilingi 10 utasema ni yeye, ni yeye. Divide and rule. Hiyo ndio kitu wanaangalia.
Sasa huyu Opiyo Wandayi, watu wamsaidieje? Amekataa kuresign.
Hii ndio maana tunasema Baba Raila Amolo Odinga amekufa wakati mbaya zaidi, wakati demokrasia yetu ina machua. Hizi ndio vitu baba alikuwa anasema. Na Opiyo Wandayi kwanza, hata before niongee maneno ya baba, Opiyo Wandayi hawezi resign kama Rais William Ruto. Ndio baba Raila Amolo Odinga alifanya juu chini wakati aliuza mahindi, wakati wa mahindi, unakumbuka?
Yeah.
Baba akamresignisha, akakataa. Sasa huyu atakataa, atatoka kweli? Na already hakuna mtu alikataa. Hiyo ndio swali. Yule alikataa wakati ile, wakati wa father of democracy, alikuwa anajaribu democracy ifanye kazi. Na akakataa. Sasa huu mtu wa ataki democracy, huyu atafuata democracy? Si atafuata? Umejua inakuanga hivi. Kama baba yako alikuwa na mandevu, si hata wewe
Zinamea lazima.
utafuga ndevu. Haya basi, Ruto anafuga watu wake na staili yake ya ile ya kuchukuanga vitu. Na ndio hiyo.
Lakini Ruto kila time akisema kwa gari anasema anataka kufight cartels, anataka kufight cartels. Who do you think is the biggest cartel in this country?
Utafight cartel namna gani? Na NADCO report inaongelelea maneno ya responsibility za nchi, eh? Na hizo zote ndio umekataa kuimplement, na hiyo ndio kitu ilileta watu pamoja. Utawafight aje na hiyo kitu umekataa kuimplement? Umejua Ruto alisema wajinga waliisha, eh? Na amesahau hiyo ya kwamba alisema wajinga wameisha.
Ama alibaki yeye peke yake.
Huenda ni yeye alibaki peke yake. Sababu gani? Huwezi kuwa unatuambia we una ndevu, eh? Alafu unasahau pia unasema hata mimi sina na uko nayo. Unaona? So alisema wajinga na amesahau ya kwamba alishasema wajinga wameisha. Siku hizi sisi wajinga bwana. Sisi wajinga bwana. Sisi wajinga. Hiyo ujinga yake wacha kae nao sasa. Yeye mwenyewe hawezi kutudanganya nomo. Ah, hiyo imeisha ndugu yangu. Huwezi fight cartel, huwezi fight corruption na ilhali umekataa kufanya nini?
Kuimplement 10 point agenda. Hakuna hata moja ambayo imeimplementiwa. Maneno ya kuchunguza deni zetu ilikuwa pale. Umewahi sikia?
Hawezi zungumzia hiyo.
Haizungumzia, na hapo ndio uwizi nafanywa. So utafahitaji cartel ya uwizi na we mwenyewe ndio umekataa. Si huenda we mwenyewe ndio number one.
Ndio namba moja.
Alafu
So tukimalizia, nataka uzungumzie, we najua we ni mmojawapo ya watu ambao mnasukuma sana gurudumu la Linda Mwananchi. Right now kuna discussion ambayo inaendelea ya zoning. Ya ODM wanasema they want to be zoned. UDA pia wanalia. Imeleta hisia mseto sana. Everyone is speaking about it differently. What would you say about hii issue ya zoning in Kenya right now?
Kwanza nataka kukuambia hivi, umesema mimi kama ODM, ingefaa useme ODM wapi?
ODM Linda Mwananchi.
Sababu tuko ODM Tumbocrats, ambaye ODM ni ODM nini?
Linda Ground.
ODM Linda Ground ndio ya Tumbocrat. Na ODM Linda Mwananchi wa Baba Raila Amolo Odinga, mali alituacha tulinde wananchi.
Baba, kwa hivyo baba hakutuacha kwa broad based.
Bana, kama ulisoma hii 10 point agenda hii, hapo chini baba alisema nini? Ninasaidia hii serikali kusimama ili tusikose nini? Serikali. Lakini hii haimaanishi ODM iko kwa government. Sisi hatuko kwa government, watu wanatulazimisha tuingie ndani ya government, ni watu wanakula.
Ni hao wenye wanaleta mafuta fake.
Akina Junet. Hao watu wanaleta mafuta fake. Kwani si siri na hatujui kuficha. Na hatuwezi ficha na tunasema.
So issue yako, what would you say about hii issue yenye wanazungumzia ya zoning?
Hiyo kwanza nataka kusema hivi. Na nataka kushukuru kiongozi wetu James Aggrey Bob Orengo. Hii kitu James Aggrey Bob Orengo alisema zamani sana ya kwamba before tuingie katika hiyo maongelezi tutengeneze nyumba yetu kwanza. Tukishatengeneza nyumba yetu ndio tutakuwa na power. Lakini hii power ya Oburu hii power sijui ni power ya gani. Juu ni power ile unaambiwa tunataka power na unaenda na unaanguka. Hiyo si power. Hiyo si power. Hiyo power lazima Orengo atuambie ni power aina gani. Juu power huwezi kuwa na power na unasema tunataka power na unaenda nayo.
Unaifuata.
Unakuwa na power na unasimama. So mimi nataka kuambia hivi, ODM Tumbocrat or ODM Linda Ground waache kulia. Waache kulia.
Kulia.
Waache kulia. Wakati walikuwa naambiwa na Governor James Orengo, SG nambari 3 ambaye mimi namfuata wa 4, alisema tutengeneze nyumba yetu kwanza. Walisema hao watu wanaongea Sasa hiyo ujinga yetu Imefika.
ujinga. Imefika.
Sasa sisi tunaambia UDA, msijaribu kusema ati mnaenda zoning. Weka hadi ndani.
Mpaka kwa bedroom.
Weka hadi kwa bedroom ndani. Simamisha hata kama kungekuwa na mlango 10, simamisha yote. Unaona? Ndio wajue ujinga yao ile waliambiwa na wakufuata. Nimeona nani jana anasema ati sasa UDA ni wakora. Huyu mtu wa Homa Bay, huyu mameno huyu. Huyu Kaluma.
Kaluma.
Kaluma anasema oh, UDA ni wakora. UDA. Saidi anajua UDA ni wakora wakati wanataka zoning. Lakini saa zile walikuwa wanataka power. Wanasema tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Hiyo ujinga ndio hatutaki. Na hiyo ndio ujinga mkubwa wao ambaye anaitwa Ruto. Alituambia Wakenya si wajinga saa hii. So pia sisi si wajinga. Naambia Bwana Ruto, Ruto wekea Kaluma mtu wa UDA hapo. Hiyo constituency yake aeke mtu wa UDA. Aya. Governor wa Homa Bay aeke UDA aeke.
mtu wa UDA. Mombasa pia.
Mombasa eka. Kisii weka. Waweke. Lakini sisi kama Linda Ground, we don't fear anything.
Tunasimamisha kila
ODM Linda Mwananchi, tunaenda kusimamisha Kenya mzima.
Hadi Sugoi. Tunaenda kusimamisha hadi MCA Sugoi. Eh? Na nimejua anaenda kushinda. Sisi hatuogopi. Sababu gani? Tumesimama na wananchi na tunafuata zile vitu Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania kwa wananchi. Hiyo tu ndio inatusaidia.
Wewe kama supporter wa Linda Mwananchi, kuna vijana sahii wanatembea wanasema Babu Owino anangoja tu kukuwa sworn in kama governor wa Nairobi. Ni ukweli?
Hiyo ni swali, si umejijibu?
Anangoja tu certificate ya IEBC.
Anangoja certificate ya IEBC, whether ataenda na yani chama yoyote, eh? Chama yoyote. Our next governor ni Babu Owino. Sasa tunangoja tu Sakaja.